Sasa nataka leo tukamalizane. Sijui unanielewa hivyo? Oa wewe amka si. Oa wewe tulia si. Tulia hivyo hivyo. Amka si mwanangu. Oa. Wewe vipi mwanangu? Kazi kukaa kaa tu mwanangu dai. Oa wewe. Hebu amka si. Amka. Amka uma nini sasa?
Msamavi.
Sio? Ha?
Hizo unazofanya ni dharau sasa.
Ha? Kitoto chako kinaingia au sio? Wewe unasemaje mwana? Si wewe, si mama yako, leo mtanikubali. Sijui nanipata hapo mwanangu. Wadogo mwanangu naisukuma mwanangu. Oa mwanangu wewe, kumbe wewe mwanangu ni juu au sio? Hizo mwanangu unachukuliaje? Ha?
Mapore.
Nimepoa mwanangu, unajua mimi naumwa.
Hapo sijui unataka nikusaidie kinamna vipi juu ya dada yangu na upande wako wewe. Maana kwa changamoto ulizokuja na kunielezea, inaonekana unapitia wakati mgumu sana.
Na ndio maana msaada wa kwanza nimeona nije kwa ndugu zake, kwa sababu kidogo yeye labda inaweza kunipa ushauri mzuri kuliko niende kwa majirani. Ina maana nitajikuta tayari mambo ya familia nayapeleka nje, lakini kwa sababu wewe ni ndugu yake utanishauri vizuri na itakuwa siri hapa, hautoitoa kwa watu wengine. Ila shemeji, nilichotaka kukuomba ni kitu kimoja. Nilikuwa naomba uweze kuongea naye dada yako, labda kwa kuwa wewe ni ndugu yake wa damu anaweza kukuelewa ili aweze kurekebika, mimi nipate amani ya moyo kwenye nyumba yangu. Sasa hivi nyumba yangu naiona chungu, yaani kuna muda ninafika hatua nikitembea kwa watu na, yaani sioni kama mimi ni mwanaume niliyokamilika, yaani najiona kama mimi ni mwanaume nusu, kitu ambacho mimi kinanikosesha amani kwenye moyo wangu. Pesa zinichanganye, maisha yanichanganye, yeye mwenyewe pia vile vile anichanganye.
Basi sawa shemeji, mimi kwa msaada ambao naweza nikakupa kama shemeji yangu, mimi nitajaribu kukaa naye na kuzungumza naye ili tuangalie tutafanyeje. Maana shemeji yangu mwenyewe napenda sana ukiwa na furaha. Afu isitoshe ulikuja nyumbani ukamchukua kwa ajili ya kwenda kuanzisha maisha mkiwa nyote wawili. Leo hii shemeji, hivi unavyoniambia kwamba nakudharau, kwa kweli hata mimi mwenyewe waga si, yani kifupi waga mimi naga ile furaha moyoni. Kwa hiyo mimi nitajaribu, nitakaa naye, nitazungumza naye ili tuangalie mimi nitakusaidiaje shemeji yangu.
Basi nitashukuru sana.
Basi sawa shemeji.
Haya poa.
Mwili we mwili we.
Mwili we mwili we.
Kuna shida gani mkuu?
Mbona ghafla unatuita tuko kwenye majukumu ya kutafuta sasampa mkuu? Kama unavyojua tuna familia sisi. Kuna shida gani mkuu? Labda tuambie mkuu.
Ni kweli nimewaita ghafla, maana nimeitisha kikao cha dharura kwa sababu ile fimbo nayoifuatilia mle ndani sioni. Kwa hiyo nimewaita hapa niwape kazi. Inabidi mfuatilie Sadiki ili mjue hiyo fimbo anaiweka wapi.
Mbona leo sikuelewi?
Unielewi kivipi?
Mimi nakuona upo upo tu.
Mpenzi wangu, mwenyewe sikutarajia kama ingetokea hivi. Mwenyewe sielewi, imetokea tu ghafla. Mimi nilikuwepo nipo sawa tu.
Hivi kama ulikuwa unajua huwezi kufanya chochote kitandani, kwa nini uliniita? Kwa hiyo unaniita huko nilikotoka, nafika hapo unaniangalia kama dadako.
Sawa mkuu. Kwa tuamini kazi tutafanya. Usiwe na wasiwasi.
Sasa sikizeni niwaambie. Najua sasa hivi mna michezo ya kujifanya nyie ni Simba na Yanga. Mnajifanya nyie sasa hivi ni watani wa jadi. Kazi nimewapa. Ikiwashinda kisa hiyo michezo yenu itawalamba.
Mkuu, huyu Willy Paul anataka kunizoea, maana kila siku tunapotembea mitaani ananiambia mimi ananizidi kiuchawi. Sasa sijui labda yeye umempa uchawi gani kuliko mimi, maana siku ambayo umetukabidhi uchawi tulikuwa wote pamoja. Labda yeye ulimmegea kidogo kipindi nimetoka nimeenda kwenye mambo yangu.
Nyie wote uchawi nilio hapa ni sawa, ila inaonekana wewe ni mzembe sana, na ndio maana mwenzako anakuzidi spidi. Wewe uchawi nilokupa unajifanya hujui kutumia eh?
Mkuu, haistaki kuchukua pointi tatu zote. Mpe moja na mtosha, afu mimi unipe mbili. Huyo kidonda mkuu kitaanza kutoa maji na kwambia.
Mkuu, nasikia mimi kidonda
Kweli wewe kidonda, maana kila nikikuangalia naona ueleweki. Tena wewe kidonda haswa kitakuja kuniozea.
Kwa hiyo mkuu, unakubaliana nayo kwamba mimi kidonda?
Hivi mimi nimekupa uchawi wa nini wewe? Yaani umekaa umeregea regea ukafikiri sio mchawi eh? Unapoelekea utakuja kushenyetwa wewe, maana nguvu hujui kuzitumia. Sasa utapata faida gani na uchawi wewe? Hata utakapoelekea wewe tena utashenyetwa na utapelekewa moto hatari. Sasa sikiliza, kazi nikikupa kuwa nao makini. Sijui hizo nguvu hujui kuzitumia nilizokupa.
Hapana mkuu, naweza.
Usije kuniozea katikati ya mhadhara, sawa?
Sawa.
Tukaanza kunuka wote.
Naomba unielewe basi. Lakini siku zote sikuwa tunafanya tu vizuri mpenzi wangu.
Na siku nyingine usio unaniita hapa kwako afu ninafika unaanza kuniangalia kama dadako.
Lakini acha nirudi, nimekuelezea kila kitu, naomba nielewe.
Wewe niache.
Nitokea tu ghafla.
Siku kiwa sawa utaniambia.
Please, nakuomba usifanye hivyo.
Hodi.
Karibu. Dada yangu huyo.
Eh.
Dada yangu karibu.
Asante, lakini umeniita sasa sijajua umenitia nini.
Sawa dada yangu. Madhumuni mimi ya kukuita wewe hapa ni kitu kimoja nataka kufahamu. Wewe na shemeji kule nyumbani mpoje mpoje? Maana leo shemeji alikuja nyumbani hapa na kuleta malalamiko yake juu yako wewe kule nyumbani. Sasa sijajua wewe unamfanyia nini kule shemeji.
Kwa hiyo shemeji yako ndo kaja kuhadisia, kaja kulalamikia, sawa, kwamba mimi na mapungufu kwa nyumbani.
Maana mara niambia kwamba unamdharau, inafikia stage hadi unamwambia kwamba yeye ni mwanaume masuruali. Sasa sijui kwa sasa nyie mpoje mpoje na shemeji, kwa sababu mi kama mdogo wako hichi kitu yani wala sidhani yani hata kama moyoni mwangu mimi nafurahi sana, kwa sababu wewe ni shemeji ambaye mimi nishamzoea na tunajua kabisa wewe kwa sasa unaishi kule. Sasa shemeji hadi kuchukua maamuzi ya kuja kuniomba mimi, kwa dada yangu hilo liniuma sana.
Poa, sasa mwanangu Max.
Oh.
Mimi nataka niondoke mwanangu, unajua zile. Kwa usiwaze wala nini, tutakutana hata baadaye.
Poa, ila kuna mazingira fulani hivi nataka nikuelekeze. Sikia.
Kwa nini tena?
Mazingira yenyewe yale mkuu ambayo alitutuma.
Poa, nakusikiliza.
Unajua Willy Paul, mkuu ametuagiza fimbo. Sasa mimi ile fimbo nimekaa chini nimewaza, bora tumgeuke mkuu.
Na sijui sababu ni nini labda ambayo unaweza ukaniambia dada yangu. Ni hilo tu ndo jambo lilonifanya mimi nikuje hapa.
Kwa hiyo namdharau. Kwa hiyo katoa miguu yake kule, anakuja kukupa wewe habari hizo kwamba namdharau, namnyanyasa. Hivi mwanamume kweli anajielewa? Hasa sikiliza, hichi kitu nachokuja kukiongea hapa isijirudie siku nyingine. Unachukua taarifa huko, unaniita mimi dada yako, unakuja kuniambia habari za ujinga, sawa? Isijirudie kabisa kwenye maisha yako. Huyo shemeji yako huyo, kama hanijui leo ndo ataenda kunijua, maana naona mnataka kunipanda kichwani, si wewe, si shemeji yako. Na kuanzia leo ukiwa unaniita hapa, unaita kwenye mambo ya maana, sawa?
Sawa dada, ni
Ushauri wako ajabu ajabu usiutoe kwenye maisha yangu, sawa eh?
Sawa, lakini
Ole wako bani, kamuoneshe huyu mwanadamu.
Sawa, kumbuka ipo siku utakuja kukumbuka na kuambia dada yangu.
Unaona? Ili tukishamgeuka mimi na wewe, ile fimbo tukiichukua kwa dogo Sadiki tukaimiliki sisi, tuwe kitu hichi kimoja. Unaona?
Ngoja kwanza Max, hivi unaelewa unachokiongea mwanangu?
Nakielewa vizuri mwanangu.
Hauna maanisha tumgeuke mkuu?
Ndio.
Au umesahau mkuu, yaani mkuu umesahau alivyo mkali pale kazini kwetu pale.
Najua.
Yaani ukienda tofauti tu na masharti yake, yaani ukienda tofauti na unavyotaka, oh akalio una.
Mwanangu, jiulize kwa nini mkuu ile fimbo anaisaka kwa hali na mali ifike mkononi kwake? Kwa nini? Ile fimbo ina nguvu. Anataka nini? Anataka na yeye awe mkuu wa wachawi. Umeona?
Ah, oa. Chakuelewa mwanangu. Yaani katika siku umeongea point. Ah, leo umetisha. Yaani kuna kama kidonda vile, si unajua zile?
Ah, mwanangu unapoelekea umeona sasa.
Ah, samahani, ila mwanangu umetisha. Kwa hiyo ukishaipata fimbo hiyo, unajua zile ndoto mimi za kukutana na Ibra, za kuwaona wasanii wakubwa wakubwa, basi nitawaona vipi mwanangu, au si ndio hivyo?
Ndio kama hivyo mwanangu, nimekaa chini nimewaza, nikasema ah, huu ni ujinga. Kwa nini mkuu kila siku tumsikilize yeye? Tukiwa na sisi tujiongeze.
Sasa pia ameshakuelewa. Sasa mkuu kama alivyosema kule kazini, alisema ipo kwa dogo Sadiki. Sasa dogo tunampataje mwanangu? Alafu mimi ushanitia vibe, yani natamani kazi yote tuifanye sasa hivi mwanangu.
Usiwaze, usiwe na vibe, punguza kidogo Monkari.
Jua ndoto zangu kubwa mimi kumuona Ibra yule. Unajua yule msanii?
Eh.
Sawa, tukipata hiyo fimbo, oa, lazima nifike kwake mwanangu.
Na kweli mwanangu.
Sema umetisha hiyo idea umeleta.
Ndio kama hivyo.
Kwa nielekeze tunampataje yule dogo? Maana mkuu alisema hapo kwa dogo.
Yule dogo jinsi ya kumpata yule dogo. Unaona?
Au ngoja mimi kuna idea nimepata. Yule dogo si msema ni mwanafunzi.
Eh, mwanafunzi.
Tutakapokuwa na urafiki naye pale karibu karibu, Naweza kumpa 200 200 jelo jelo za kula shule, alafu yani anatuona kama washikaji vile, alafu sisi tuna jambo letu pale. Au unaonaje hapo?
Hapo fresh, umeenda sambamba na mimi ninavyohitaji.
Basi poa mwanangu, mimi nitafikiria alafu nakujulisha.
Basi poa mwanangu.
Hamna noma.
Haya, sawa.
Ah, mke wangu. Vipi?
Kuhusu wewe, sikiza kwa baba Sadiki. Hivi kichwa kufanya ung'oe miguu yako hapa uelekee kwa wadogo zangu kwa Disemba ndani ni kitu gani haswa? Hivi mwanamume unajielewa kweli? Eh? Yaani nimekaa siku zote humu ndani navumilia mikakati yote, kila kitu, shida, tabu. Najua niko na mwanaume kumbe na shoga. Eh? Hivi mwanaume mbona hujiongeze kwenye bongo wako akili wewe?
Mke wangu, kitendo cha kutoka hapa na kuja huko kwenu na kuambia wadogo zako matatizo unayofanya hapa nyumbani ni kutaka amani ya nyumba. Eh? Mke wangu, mimi nakupenda sana, lakini mke wangu, toka mimi maisha yangu yanakuwa magumu, nimeishiwa pesa zote, umekuwa wa kubadilika sana.
Wewe unavyoona nimebadilika rangi au nimebadilika sura? Eh? Sasa hivi nimebadilika tangu nakosa hela, sasa hivi nimebadilika sana. Hebu ungekuwa nimebadilika au sikutambua kama wewe ni mume wangu, singekuwa nishaondoka. Hivi mwanaume unajielewa kweli? Eh? Umekaa na umbea umbea tu siku zote mwanaume, sijui una akili, sijui una akili. Eh? Au sasa hivi unavuta bangi wewe? Sasa mambo yangu ya ndani humu ndani kwenda kuwapelekea wadogo zangu, unakuwa na maana gani wewe?
Mke wangu, sawa, najua unanidharau, hunioni kama mwanaume kama wanaume wengine. Mimi kutokuwa na pesa sio ndio chanzo cha mimi kunidharau, kuniona sio mtu katika watu. Kumbuka mke wangu, wakati mimi na pesa ulinipenda na ukaniambia hutoweza kuniacha, ukaniahidi mambo mengi sana, ukaniambia kwamba utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Lakini sasa hivi baada ya hali yangu kuharibika, maisha yangu kuwa magumu, umebadilika sana mke wangu.
Hebu acha kutia huruma, anajifanya natia ati maisha yangu magumu, sasa hivi nimebadilika sana. Alikwambia nimebadilika nani? Ningekuwa nimebadilika ningeng'oa miguu yangu nikatoka humu ndani nikakimbia, lakini mbona tuko wote bado tumegandana? Kwa sababu nakuvumilia. Lakini akili huna kwenye hichi kichwa chako, hujifikirii. Mambo ya ndani kwenda kupeleka kwa wadogo zangu, una maana gani? Watu jua tuna shida sana humu ndani au mimi na matatizo sana kuliko ya kwako? Wewe vipi wewe, mbona hujitambui wewe mwanaume? Hapa mwanaume sina. Nikutafutie dela. Ile unawatoa umbea vizuri.
Mke wangu.
Koma. Muone usiweze kupalama.
Sasa mke wangu, Huyu nataka tumkomeshe.
Kweli kabisa mkuu. Ndio. Huyu atakuwa ng'ombe wangu.